Mtazamaji wa WinWin Online TV, nipo katika maeneo ya chuo cha Mtakatifu Agustino jijini Mwanza tukizungumza kwenye kipindi chetu cha Stori za Mtaa. Leo nipo na wanafunzi tukizungumzia kuhusiana na je, ni sahihi kwa mtoto wa kiume kumpa mpenzi wake pesa au si sahihi? Jina langu ni Sada Mzinga ambaye tuko pamoja tukizungumza na wanafunzi hawa tukizungumzia kuhusiana na mada ambayo tumeiweka kwa siku ya leo. Jamani, mambo zenu kwanza?
Fresh aje?
Safi kabisa. Fresh. Kama ambavyo mmeweza kusikia mada tulionayo kwa siku ya leo tukizungumza, je, ni sahihi kwa mtoto wa kiume kumpatia mtoto wa kike pesa? Nyie kwa upande wenu mnalizungumziaje swala hili?
Naitwa Chichi Oscar. Mimi naona ni sahihi tu kumpa hela, japo si lazima. Yeah.
Kwa nini sio lazima?
Sio lazima kwa sababu ukiangalia kwa level hii, huwezi ukasema ni lazima mwanaume akupe hela kwa sababu yule si mtu ambaye anastahili kukuhudumia kwa muda huu. Labda kama angekuwa ni mume wangu, unasema kwamba anastahili kwa sababu naishi kwake, lazima nile kwake, nipendeze kwake. Lakini sasa hivi niko chini ya wazazi, kwa hiyo akinipa ni mapenzi yake na nitashukuru. Ni kama anakusaidia, lakini sio kwamba ni lazima akupe.
Okay, kama umemsikia dada akizungumzia swala hilo, lakini pia amejitetea kwa upande wake. Kwa upande wako wewe mshikaji unalizungumziaje?
Kwa majina naitwa Deogratias Godfrey. Kumpa mtoto wa kike hela inategemeana, kwanza sio lazima. Kuna watoto wengine unaweza kumsaidia hela kulingana na kwamba yeye mwenyewe anakupiga jeki, yani tusaidizane. Kitu kikubwa ambacho mimi kipo ni kwamba siwezi kukupa hela ambayo kanipa mzazi wangu. Kitu cha kwanza, kwa sababu mzazi wangu kahaswa kwa ajili ya kunisaidia mimi katika level ambayo tuko. Maana yake tusaidizane tu kwa maisha, lakini siwezi kukupa, ila naweza kukupa kama ukiwa na shida. Unajua wanawake wengi wamejiweka katika system ya kumpiga mwanaume, ya kwamba lazima tumchune. Sasa kwa kuchunwa pale mimi ndio siamini. Bora niambie na shida hivi na hivi, afu nikaielewa shida ikawa ina mata, tunaweza tukasaidizana. Mimi mwenyewe nikitaka msaada pia na wewe unaweza ukawa una moyo kama ule.
Lakini umesema kwamba huwezi ukampa mtoto wa kike pesa ambayo umepewa na mzazi wako. Sasa wewe uko chuoni na ufanye shughuli yoyote, unategemea pesa kutoka kwa mzee wako. Hapo inakuwaje na una manzi wako?
Sio kwamba kila pesa ambayo naipata mimi hapa chuoni kwamba inatoka kwa mzazi. Kuna pesa ambayo na haso mimi kama mimi ambayo ndio naweza nikakusaidia, lakini sio lazima. Lakini naangalia kwamba una shida gani ndio naweza kukusaidia. Wewe mwenyewe kwanza una wazazi, maana yake pale utakuwa umenipa majukumu ya baba yako na mama yako mimi kukutunza wewe.
Haya bwana, wewe unazungumziaje hili? Umesikia mwamba naye anafunguka kivyake, lakini kwa upande wako ukiwa mwanadada, hili limekaaje?
Naitwa Amy. Mimi kusema kweli, yani maisha ni kusaidiana. It does not matter kwamba unapewa pesa na mzazi wako au unatafuta mwenyewe au wewe mwenyewe uko unafanyaje kwa njia zako unapata hela. Lakini all in all ni kwamba maisha ni kusaidiana, kuna leo na kesho. Leo una kitu, just give it up kwa huyo mtu. Either ni mchumba wako, rafiki yako, mzazi wako pia. Maisha ni kusaidiana.
Okay, kwako mshikaji.
Naitwa Jerry Johnson Egeshakso. Mimi nahisi si sahihi, lakini inategemeana sana. Akiniomba siwezi kumpa kwa sababu yeye hawezi kuwa tegemezi kwangu, kwa maana ya kwamba anitegemee kwenye kila ambacho labda anataka kukifanikisha yeye, lakini either kama nataka kumpa labda nimpe kwa hiari yangu mimi, ndio itakuwa ni sahihi zaidi.
Lakini
Mimi nadhani hiyo.
Sio lazima kwani ni iwe ni amekuomba au amekwamba, yani ni unatoa kwa moyo. Yani sio lazima, mbona kama yani kuna mchanganyiko hapo.
yani kitu kikubwa ni kwamba tunafahamu mtoto wa kike anatakiwa atunzwe. Mimi leo niko na wewe, si ndio? Lakini unahitaji matumizi kutoka kwangu na wewe ni mpenzi wangu. Sasa hapo ndo ni lazima au si lazima? Nataka tujue hicho hapo kitu.
Kwa upande wangu ni lazima, lazima utunze.
Naomba niongeze kitu. Tukisema kwenye ulazima, unajua ulazima inakuwaje? Ni kwamba ni lazima unipe, kwamba natumia nguvu na mabavu, si ndio?
Ndio.
Kwamba lazima unipe. Lakini hii kitu si lazima kwa sababu mpaka anaamua kuingia kwenye wallet yake anakupa, tayari ni jambo lake la hiari. Kwa sababu huwezi ukamwibia, huwezi ukamshika kamba afu ukamwambia nipe hela. Umeelewa? Lakini anaingia mwenyewe anakupa. Ile huwezi ukasema ni lazima, ile amenipa kwa mapenzi yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe mshikaji wako huwa umuombi mpaka yeye mwenyewe akupe?
Ikibidi sana. Ikibidi. Na sidhani kwa mwanaume ambaye anakupenda mpaka umwambie. Akiona ana shida mwenyewe anaelewa kwamba huyu mtu anahitaji kitu fulani.
Mshikaji ana hamu kweli.
Ya. Kwa sababu pale watu wanashindwa kuelewa. Kuna wanawake kuwa kwenye mahusiano na wanawake kuwa kwenye mahusiano kwa lengo la kumchuna. Sasa kuna wanawake wengi wapo, yani wanawake wengi wa chuo wapo kwa ajili ya kuangalia wallet yako. Sasa pale wanakutana na wahuni wengine ndio ambao hawaelewi. Umeshaona? Sasa wangekuwa ni wanawake ambao wamelenga katika kwamba Tusaidizane, tupige hatua katika maisha, manake hayupo kwa ajili ya kukunyonya. Wengi wapo kwa ajili ya kunyonya, na wakikaa pembeni wanaanza kusema yule lazima nimpige kizinga, kwanza sina hela nini ya kusuka, sijui tutoke out nini. Ukiangalia yale maisha ambayo anaishi kwa muda ambao uko naye, hakuwahi kuyaishi huko nyuma, manake yupo kwa ajili ya kukunyonya. Angalia mnapiga vipi hatua katika mafanikio, hata katika mahusiano mlionayo.
Hebu tuje kwa wadada, hili swala mimi nahisi kwamba linawahusu nyie sana, umeona? Na msikubali washikaji wakawazidi kuhusiana na hichi ambacho tunakiweka. Nyie ndio huwa walalamikaji hasa. Bwana, nitakuwaje na mtu ambaye mimi anipatii pesa? Nitakuwaje na mtu ambaye yeye anategemea kwamba mimi mpaka nimuombe? Nyie ndio linawahusu hili swala.
Kwanza ngoja niweke kitu kimoja sawa. Huyu alivyosema kwamba tuna date nao ili akupe kitu fulani. Bro, hamna mtu ana date na mkaka wa chuo akategemea apate kitu.
Kweli.
Serious.
Yeah.
Au hana hela.
Oh, no, no, no.
Ngoja nikwambie, huyu hana hela mimi ya kusema eti huyu nitasettle naye.
No.
Kwamba
Hana hela huyu.
Unajua kuna ile mtu unasema, kuna ile kitu unasema hivi, bwana ukitenda dhambi, eh? Yaani tenda.
Asikia.
Ngoja nikwambie, subiri.
Yeah.
Yaani ukitenda dhambi, tenda hadi shetani mwenyewe ashtuke. Sawa eh? Sasa unatenda dhambi alafu unaenda motoni hata uelewi umeendaje. Ndio hivi, yani kulikoni ukadate na mwanachuo akugaia 10,000, ni bora ukadate na mtu ambaye ana kazi, anakuletea iPhone X, anakuletea nini. Yaani bora kama na date na mtu ambaye kwa malengo ya hela, bora nisidate na mwanachuo.
Yaani mimi najaribu kuweka sawa kitu kimoja. How you feel kama mtu anakuja anakuomba hela, afu unasoma wote labda. Au mpo naye karibu na vitu vingine kama hivyo, mna date naye na nini, afu una feel aje mtu anakuja kukuomba hela. Unaona? Kwa hiyo issue ambayo inakuja hapa, ambayo inakuja kuleta utata ni kwamba kukuomba ni jambo lingine, lakini pale ninapojisikia kutoa, kama ambavyo naona kwamba shida zake 1 2 3, naona kuna kitu ana lack, kuna muda naweza nikampa kwa hiari yangu, lakini unapokuja kuniomba unaniongezea kama mzigo hivi, kama wewe ndugu yangu au whatever, unajua zile. Kwa hiyo kukuomba ni issue nyingine, lakini kumpa ni issue nyingine pia.
Hebu jitetee.
Mimi nahisi kama vile sijui, lakini all in all ni kwamba yani mpaka nimekuomba ujue kwamba nimeona unacho, ndio maana nakuomba.
Kwa hiyo hujawahi kuomba?
Lakini
Hujawahi kumuomba?
Kwa nini sasa unani attack?
Si ndio nataka nijue.
Attack. Mimi sitaki uni attack. Yaani ni kwamba yani mimi hapa mpaka nikuombe ujue nimekuona nacho kwamba ndio, lakini kuna ile kitu kwamba mtu wangu huyu kweli ana shida, hebu ngoja nimgaie. Yaani without hata kuomba, yani unaamka tu, yani unampa tu kitu hicho. Lakini yani sio kwamba eti ni lazima lazima lazima.
Mtazamaji wa WinWin Online TV, nahisi umeona kile ambacho kinajadiliwa hapa. Kila mmoja anavutia kwa upande wake. Wadada nao wao wamesimama katika msimamo wao, lakini pia wakaka au vijana wamesimama katika msimamo wao. Tukiwa tunahitimisha sasa, natumaini kila mmoja hapa ana mtu wake, si ndio? Sasa tunahitimishaje? Wewe ukiombwa unampa, na wewe unaweza ukamuomba pia, kana kwamba unajua huyu ana kitu au huyu ana kazi. Hebu tuhitimishe kwa hili.
Yeah, kama nilivyozungumza awali kwamba tusaidizane. Unaponiomba, ninapokuona una shida nitakusaidia. Ila na mimi nikikuomba nina shida tusaidizane. Sio tunapokutana mtaani kila ukiniona mimi ni kama vile jiko unapata njaa ya kwamba oh, naomba hela chips. Oh, naomba hela chips. Lakini huyo mwanamke hajawahi fikiria kusema chukua vitu tukapike geto. Kwa hiyo turahisishiane maisha.
Mimi naona tu kwamba tusaidiane, kwamba yeye akiwa na shida mimi ninacho nitampa, na yeye akiwa na shida na mimi nitampa, lakini sio kwamba mimi ndo nitamtumia kama njia ya kumnyonya yeye tu. No, tunasaidiana. Kwa hiyo ikifikia hata yeye mwenyewe amebanwa, mimi mwenyewe ninacho natoa. Kwa hiyo ni kusaidiana, sio kunihonga.
Mimi nataka uwahakikishie watazamaji wetu ambao wanatutazama kwa hivi sasa, wewe hujawahi kumuomba au ulishawahi kumuomba?
Mimi namuombaga. Namuombaga na yeye akikwama ananiombaga pia.
Wewe unampa?
That's good. Of course kama ninayo nampa, kwa nini simpe?
Wewe una kazi gani?
Mimi sina kazi. Hata yeye mwenyewe hana.
Unatolea wapi?
Hata yeye hana kazi.
Kwa hiyo mnaishije?
Tunaishi hivyo yani.
Mimi maisha kusaidiana kusema kweli, and that's ambacho kitu ambacho nimelelewa nacho kutoka huko udogoni. So nikiwa nacho natoa, nikiomba nahitaji pia kupokelewa vizuri. Sio kwamba eti mimi tu ndo niwe naomba, sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Lakini kumuomba ulishawahi kumuomba?
Everyone lazima aombe, kila mtu lazima aombe.
Kila siku.
Upande wangu labda nimalizie kwa kusema kwamba ukiniomba pesa naanza kukuona mbaya kabisa. Yaani kama ulikuwa mzuri na unanivutia kabisa, lakini ikianza kutokea unaniomba pesa, hapo hapo naanza kukuona unazeeka, afu unaishia kuwa mbibi.
Lakini wewe sasa hebu tuambie, ulishawahi kuombwa na ukaona kwamba huyu anifai, kwa hiyo utakuwa unaachana na kila mmoja?
In short ni kwamba mahusiano mengi sasa hivi yanavunjika kwa sababu hiyo. Tuseme tu ukweli. Najua mnajaribu kukwepa ukweli, lakini ukweli ni kwamba mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu hiyo. The way ambavyo unakuwa unaniomba, unanichukulia kama labda mimi labda ni benki hivi, yani unakuja tu kudraw hela kwangu. That is what I mean. Kwa hiyo tuombane tukijua kwamba kuna naomba, naweza nikaomba ikiwa
Kwa hiyo huyaombi. Sasa
Kwa nini?
No. Naweza nikaomba nikiwa na shida, lakini si mzuri wa kuomba ikiwa mimi mwenyewe sio mzuri wa kutoaje pia. Sawa? Kwa hiyo sasa cha msingi ni nini? Tuombane tukiwa na shida, lakini pia tusichukulie kwamba ile kwamba ukiwa na mahusiano basi omba na nini stuff. Kwa hiyo mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu hiyo. Tusiombe kwa maana ya kumkomoa mwenzako and stuff. Kwa hiyo tuombane tu kwa kusaidiana and stuff.
Umeshaachana na wangapi mpaka sasa hivi? Ambao wale walishakuomba alafu ukaachana nao.
Yupo ambaye niliwahi kumuona kama bibi kwa sababu ya kuniombaomba. Anaomba mpaka anaanza kumbadilikia sana. Naona da anaanza kuwa mbibi kabisa. Kwa hiyo that is not fair.
Uko na toto.
That is
Basi sawa, mtazamaji wa WinWin TV, natumaini umeweza kusikia kila mmoja akiweza kuzungumza kwa upande wake kuhusiana na mada ambayo tulikuwa nayo. Je, ni sahihi kwa mtoto wa kiume kumpa mtoto wa kike pesa? Umeweza kusikia kila mmoja akizungumza, lakini pia mjadala unaishia hapa kwa siku ya leo, na nikwambie tu tulikuwa katika chuo cha St. Agustino Sauti jijini Mwanza. Jina langu ni Sada Mzinga, endelea kucomment na kulike kupitia kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram. Kameramani ni Domi Domingo ambaye yeye ndo anafanya sisi tuonekane hapa. Shukrani sana jamani.